Takriban wiki mzima kwa sasa, nikienda kushoto wanaongelea maroboti, nikirudi kulia wanamwongelea kaka Harmonize, na sasa ameingia Killy mwenyewe. So ngoma ya Killy alitoa na ni video safi sana, kama ulikuwa umeifuatilia, ni nyimbo ambayo utaipenda, ni nyimbo ambayo mashabiki basi wameipenda, na ni nyimbo ambayo ukiangalia utataka kuiangalia tena. Mle Killy amefanya maajabu mengi, amependana na mpenzi wake, na baada ya kupendana na kumfanyia vitu vingi sana basi aka fall in love na jamaa mwingine wakiwa kama uhusiano na Killy. So Killy pale akakuja akaona text message imeingia kwa simu ya mpenzi wake akiwa amemtuma kinywaji, tuseme ni coffee hivi, katika hoteli fulani. So message ilivyoingia, Killy akaiona na akaregesha simu. Mpenzi wake vile alivyokuja Killy, basi moods zikachange. Alikuwa ana moods nzuri, lakini moods zikachange ghafla. So hapo Killy akakutana na jamaa ambao awali alikuwa na rafiki yake. So walipokuwa wanacheza karata vile, Killy akapandwa na mori na akamwattack jamaa yule ambaye alikuwa anaendelea kimapenzi na mpenzi wa Killy. Na kwa kila part ya hii video kila mtu ana sehemu yake ambayo anaipenda. So mimi sehemu kubwa ambayo ninaipenda ni pale ambapo Killy anaamka ghafla na kumwattack jamaa yule na kumla mangumi mengi sana. Hiyo part ikifika nairejelea na nairejelea na nairejelea tena. So ngoma yenyewe ni kali, video ni kali, na story ambayo ina trend kwa sasa ni vile Killy amepata mapokezi makubwa ya YouTube views. Ni vile Killy amepata views nyingi sana pande za YouTube. So wengi wanakuja na issues kwamba Killy ananunuliwa views na Harmonize. Tulianza Harmonize na ngoma yake ya Sandakalawe. So ilivyofanya vizuri vyema sana, views zikaongezeka kumpita Diamond Platnumz na kumpita Alikiba. Watu wakaja na mambo kwamba ananunua views, lakini mpaka kwa sasa ngoma ipo YouTube inaendelea kufanya vizuri, haijadondoshwa. Ingekuwa YouTube views zimenunuliwa na Harmonize, basi YouTube wako na sheria kubwa sana. Ngoma ile kwa sasa ingekuwa haipo, na kama ingekuwepo basi hizo views zingekuwa zimeshushwa mpaka ifikie zile views za haki ambazo Harmonize angefaa ama alifaa awe nazo, lakini mpaka kwa sasa inaonyesha kwamba views zenyewe ni za haki, na kwa sasa Sandakalawe ipo YouTube. Na pia Killy vile vile, ngoma hii wengi wanasema sijui views zimenunuliwa, but the thing is ngoma bado ipo na inafanya vizuri. Cha kushangaza kikubwa ni imeingia music trendings za Kenya, ipo top 30 YouTube trending za Kenya. Killy na nyimbo yake ameingia top 30 za YouTube trending Kenya, na Tanzania pia iko trending. So inaonyesha kwamba Harmonize amepata mbinu maalum ya kuboost ama ya kusambaza mziki wake katika mataifa kadha wa kadha. Ndio maana Killy na Harmonize hawa trend Tanzania peke yake, wana trend everywhere East Africa. Na mziki inafaa tuuelewe, na tunafahamu kwamba kitambo hivi Harmonize alikuwa wana trendi Tanzania na Kenya. So Harmonize amepata mbinu maalum ya kusambaza mziki wake katika mataifa mbali na mbali. That's why kwa sasa anaokota views nyingi na wana Konde Gang wanaokota views nyingi za YouTube. Hii ni siri ambayo watu hawajaijua, na kusema kweli Harmonize hanunui views na Harmonize hatumii maroboti. Wanaotazama video hizo basi ni watu kama mimi, ni watu kama wewe, and that's why mpaka kwa sasa YouTube views hazijashukishwa. So nyimbo ya Killy ni nyimbo nzuri, na kama hujaitazama ama hujapata muda wa kuitazama, fika katika channel yake itazame na kisha uache comment ya kwako. Hii ni The Wave, tuko hapa kukupa full updates. Subscribe kama bado.